Watu wagonjwa, vipofu, viziwi, mabubu, wasiosema, wenye kansa na ukimwi. Ukiniambia miaka 31 hii nimeona miujiza ambayo Yesu mwenyewe anafanya, na wala sina wasiwasi, hata kama ni kiziwi huko unanisikia, kwa jina la Yesu funguka. Hata kama umelala kitandani, kwa jina la Yesu na kuamsha unyanyuke pale kitandani. Hata kama umepooza, nisikilize, nisikilize, ni neno lako, nyanyuka pale kitandani. Wamekwambia utakufa, utakufa, chukua hatua, njoo hapa uwanjani. Yesu anakuita wewe mgonjwa uliyelala kitandani. Rika na masekerebo. Nilikuwa ninahubiri mkutano hivi hivi mahali fulani, nahubiri, dada mmoja ni kiziwi. Mama nafikiri namkumbuka Agnes. Huyu binti alikuwa amezaliwa kiziwi, yaani alikuwa hasikii, ni shida, amesoma kwa shida. Sasa wakati nahubiri kilomita kama, ndio uzuri wa hii speaker, umbali wa kama kilomita 3 hivi, yule dada, mimi naomba, wakati naombea wagonjwa, yule dada alianza kusikia kama kengele. Hapo yuko form 2, anasikia kengele siri. Baadaye akasema, mama, mbona sikia kitu hicho? Wakati alikuwa hasikii, asikia kama kengele. Baadaye masikio yakazibuliwa huko huko, akasema nasikia huko anahubiri. Akaanza kutimua mbio alikotokea kwa anafuata spika zilipo. Sisi wakati tumemaliza ndio anakuja kwenye mkutano, anasema waliokuwa wanahubiri akina nani? Sasa mimi hapa nilikuwa sisikii, sasa nasikia. Huyo ndio Yesu ninamsema, ana uwezo kufungua masikio yaliyozibwa, ana uwezo kuponya vipofu kama utamwendea kwake kwa toba, ana uwezo kuponya wenye kansa, wenye ukimwi, ana uwezo. Nimemwona hata jioni ya leo. Kama umelala kitandani, sikiliza, Yesu anachotaka ni toba. Yule binti kasoma vizuri, leo ana watoto zaidi ya watatu. Huyo ndio Yesu ninayemsema. Wala hatukumtumia chumvi kule wala mafuta, neno. Unaposikia hili neno liamini. Jioni ya leo nina habari njema. Naomba simama juu. Simama juu. Taendelea. Nataka nipate muda, najua wengi wanatoka mbali. Sogea wote uwanjani wakati praise wanaimba. Sogea wote uwanjani, hata kama una shida, una magonjwa ya muda mrefu, leo ndio mwisho. Una mateso, toba tu anachotaka. Njoo hapa uwanjani. Anachotaka toba, mambo hayaendi kwa sababu toba haipo. Robo sakanama. Njoo sasa, njoo. Wote toka kwenye viti, njooni hapa madhabahuni. Wote mliokaa pembeni njoo hapa. Uwe umeokoka, hujaokoka, unahitaji maombi hapa ni watu wote. Haya maombi ni ya watu wote, hayachagui watu waliookoka wasiookoka. Wote, huu mkutano ni wa wote. Njoo, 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 sogea, sogea, sogea.
Yes.
Yes. Acha viti kule. Endelea kuimba, usingoje. Sogea wewe, kama ni mgonjwa, una matatizo, una shida, njoo. Umeokoka, hujaokoka, njoo. Sogea tena karibu mpaka hapo. Sogea wote.
Na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Asante. Hapo hapo. Hata kama una shida mbalimbali, toba tu, toba. Mimi nimehubiri toba. Njoo tu, njoo. Usiondoke bila toba.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Usiondoke bila toba. Usiondoke bila toba. Usiondoke bila toba. Mafanikio yanakuja kwa toba. Yesu akiingia anarekebisha mfumo mzima. Nimehubiri kwa muda mfupi ili unielewe.
Wewe Alfa, Alfa na Omega, kuabudu Bwana, wastahili sifa.
Mlioko nyuma sogea, sogea, umekaa mbali. Sogea, sogea. Sogea. Tulia. Mama mchungaji, hebu tuimbishie pambio. Tuimbishie pambio nzuri. Funika macho yako. Funika macho yako. Nimesikia Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu huwa anatuongoza.
Bwana unaweza, Bwana unaweza mambo magumu, unaweza Bwana,
Funika macho yako. Hebu nyanyua mikono yote juu. Ha? Yes. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza mambo magumu, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza
Imba.
Wakati unaimba wimbo huu unaweza usiimbe tu kama kawaida, tafakari kwamba Mungu aliyekuumba anaweza mambo yote. Hakuna kitu asichokiweza. Shida ni toba tu. Ukitubu, naomba wale watoto wanacheza cheza kule wasicheze. Kama kuna huduma mkutano, wawatulize, wasipige kelele. Ni mahali ambapo Bwana amepachagua kuwa patakatifu. Wasaidieni wale watoto. Ni baraka, lakini mara nyingi huwa shetani anaweza kaingia kuleta vurugu, kusiwe na utulivu. Naomba tulia, heshimu. Kama Mungu amekuumba, amefanya mambo makubwa, atashindwaje kukutendea wewe? Anachotaka ni toba tu. Ukitubu jioni ya leo, ataingiza uweza wake, ataleta mabadiliko, ataleta uzima. Hata kama kuna tatizo sugu, yamkini umekutumia vitu vyote, mafuta, sabuni, umejaribu kutafuta miujiza na uponyaji na baraka, hujaweza. Lakini jioni ya leo Yesu anachosema, anachotaka ni toba. Anachotaka toba. Funika macho. Yesu, nimeeleza uweza wako. Yesu, nimeeleza shuhuda zako za mambo uliyotendea watu. Yesu ni Mungu. Yesu ni mfalme. Ninaomba jioni ya leo, jioni ya pekee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa waliofungwa, waliofungwa na vifungo mbalimbali, popote walipo, popote walipo, majumbani, waliofungwa na dhambi, waliofungwa na dhambi, waliofungwa na mauti. Shetani uliyekamata watu hao, shetani achilia nafsi zao, shetani achilia roho zao, roho ya mauti popote alipokaa, iwe ni nyumbani, iwe ni popote pale, iwe kwenye viwanja hivi, achilia hizo roho, achilia hizo roho, achilia hizo roho, roho ya kutokusamehe, roho ya uchungu, roho ya hasira, hasira itende haki ya Mungu. Achilia moyo wa uchungu, achilia moyo wa uchungu, moyo wa kisasi, moyo wa kisasi, moyo wa kisasi, achilia hiyo roho shetani, moyo wa kisasi, achilia. Tandika hapa, panapenda watu waombewe hapa hapa. Kitandika hapa kwa sababu pana uwepo wa Mungu. Chukua mkeka hapa hapa, achilia, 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 achilia moyo wa kisasi, moyo wa kisasi, moyo wa kisasi. Samehe. Bwana anasema samehe. Roho ya uchungu. Mchungaji yajiweka mkono. Roho ya uchungu, mshikie simu yake. Roho ya uchungu imekaa ndani yake, kisasi. Ombea hapo hapo. Kemea roho ya kisasi. Roho ya kisasi, haya toka, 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 toka. Haya kisasi, uchungu kwa jina la Yesu, achilia.
Achia. Haya, wacha huru, mwache huru, mwache huru.
Toka. Achilia roho ya kisasi.
Haya, achia.
Achia kisasi. Achia kisasi.
Mwache kwa jina la Yesu.
Na umesaidia hapo. Mimi
Achia kwa jina la Yesu. Ewe pepo, wewe uliyekamata, umekamata maisha yake, pepo la kisasi, pepo la uchungu, kwa jina la Yesu.
funika macho.
Ewe pepo, kwa jina la Yesu, achia, achia.
Mwache atulie kwanza, tutashughulika naye. Alale tu hapo, mlaze asichafuke. Shikilie tu. Funika macho. Funika macho. Funika macho. Tunakaa na mizigo mbalimbali ndani ya vifua vyetu. Tunakaa na vitu vya ajabu. Yesu anachotaka toba. Yakarabo ranarabakata. Watu wamebeba mizigo, usibebe mizigo. Samehe. Shikilie tu hapo. Unasema niko tayari kutubu jioni ya leo. Yesu aingie ndani ya moyo wangu, anibadilishe, aweke makao,